Samahani sana kwa yaliyotokea jana. Na nachotaka kukuweka wazi tu kwamba sherehe yetu iko pale pale kama kawaida.
Kinachonipeleka hasa ni kwenda kumwangalia mwanangu kule amejifungua.
Mwanao yupi tena mwingine?
Na mtoto ambaye nilizaa nje ya ndoa.
Kondo ndugu yangu, unajua haya mambo mengine yamekaa kifamilia zaidi. Ni mambo binafsi. Yeah.
Sawa. Unanisaidia kwa kuwa nitakuwa karibu na mimi.
Sasa
Sasa kipi hasa kinakufanya utake kuwa karibu na mimi?
Ama zako ama zangu.
Maji ya shingo. Ooh, yeah. Maji ya shingo. Nikikaa natamani muda urudi nyuma, nirekebishe nisilie tena tena. Oh, oh, oh.
Dunia imenizonga, mitihani imenishinda, tawakumwamini tena simjui.
Kuzaa sikupata, kumlea nilenyeka, amekuja kunitenda, inauma.
Utume tutoka watu wanauza watu, wapenza kwela kuna wanachojali kitu, wamepoteza imani.
Maji shingo, maji, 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 maji shingo, maji, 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 maji.
Mimi nilikuwa nataka kujua hasa mlikuwa na maongezi gani wewe na Ana kwenye restaurant?
Dr. Hans, mimi maisha yangu kuna mahali fulani nimefikia, na ninapoyaangalia au ninapoyaona naona kabisa yani nakaribia kufikia mwisho wa hatima yangu, maisha yangu.
Kuna nini kwani?
Nahisi kabisa yani sina furaha, ni kwa sababu unajua mimi pia nimepitia maisha magumu.
Nimeshawahi kuelezwa hilo.
Hivi Dr. Hans, hivi unajua pesa za kujenga hili jengo unaloliona hapa Ana pia zinamhusu.
Hilo sikuwa nikilifahamu.
Mama, kwani baba akatoka akaenda wapi?
Babako ameenda kwa mganga.
Jamani, bwana jihangaisha. Wakati nimesema asiondoke baba, Jo atakuja. Nini shida lakini?
Mwanangu, mwache tu aende kwa sababu anaenda kuweka mambo vizuri kule. Hata Joe akija tushaweka kila kitu vizuri kwa mganga.
Yaani mama, hakuna cha kutokuja wala nini. Hapa Jo lazima aje. Sasa asije, hapo ndo nitakapojua kwamba anipendi na anijali. Subiri. Utaona.
Wewe huwezi kujua mwenzio kapatwa na nini kule. Mjini kuna mambo mengi eh? Kwa nini unakuwa hivyo?
Yaani mimi neno langu hili asije hapa afu aone.
Wewe usimwapize mwenzio.
Mama, hivi unajua tunachozungumzia hapa ni uhai wangu.
Ndio.
Alafu hiki kitu kilichotokea yeye ndo aliyesababisha. Na kwa nini tuandikie mate wakati kalamu ipo? Wewe nimpigie. Yaani leo nitampigia hata mara 20 leo.
Iko hivi, ngoja nikwambie ukweli. Hizi fedha Ana zinamhusu kabisa. Ni kwa sababu yeye pia ndiye tuliochonga huu mchezo wa kupata hizi fedha. Na baada ya kupata tu hizi fedha, Ana alikuwa anatafutwa na mapolisi. Kwa ilimbidi akimbie aende kijijini. Lakini sasa baadaye Madam Jane akataka tumdhulumu Ana. Na hapo ndio mambo yalipoanza.
Oh.
Unajua, na ndio maana mimi nataka nifanye haya yote, nimwandikie yeye share. Ili hata kama ikitokea mimi nimeuawa, hawezi kuangalia wanangu. I mean, hawezi kuangalia mwanangu, lakini pia hawezi kuangalia na wazazi wangu.
Sasa we hofu yako ni nini?
Hofu yangu mimi, kuna watu wanataka kuniua.
Sababu kuna maisha mimi ambayo niliyaishi zamani. Na sasa hivi kiukweli hayo maisha mimi siyataki tena na siyaishi. Kwa hiyo ndio maana nina hofu kubwa juu ya hilo.
Nyie ni kama ndugu zangu. Tumekuwa tunapendana sana. Ila mbali ya upendo tuliokuwa nao, siku zote tumekuwa tunajaliana. Lakini la kushangaza ni kwamba sasa hivi tumeanza kusalitiana. Hebu fikiria, jana nimelala kwenye maficho ya polisi. Wamenitesa sana. Wamenilaza wakiwa wamenifunga pingu mikononi na kamba miguuni. Sasa sijui ni nani anatusaliti na analipwa kiasi gani cha pesa, kiasi kwamba ameamua kusaliti kambi yetu. Lakini ikumbukwe kwamba siku zote mshahara wa dhambi ni mauti na sio vinginevyo. Au je, una kitu cha kuongeza?
Sikilizeni kwa makini. Mimi najua usaliti upo na nafahamu kwamba usaliti utakuwepo, lakini naomba mkae mkifahamu na mkijua kwamba kama kuna yeyote atakayekuwa msaliti hapa kwetu sisi, mwisho wa siku tutakuua
kabisa.
Na ninamaanisha tutakuua na la kwako litakuwa limekwisha.
Yes, hello. Yaani ndo nilikuwa nakaa hapa rafiki yangu nikupigie.
Najua nimekuweka sana kaka.
Ya, ni kweli. Vipi? Foleni imekuwa kali ama kuna tatizo limejitokeza?
Kuna dharura ilitokeza kidogo.
I say, pole sana.
Yeah. No, sio jambo kubwa. Sema kwa kuwa najaribu kulifanya liwe vizuri ili lisije likaleta matatizo baadaye.
Kwa hiyo sasa tunafanyaje?
Mimi nakusikiliza wewe kwa sababu sikujua unaniitia nini na nilitaka kukuambia nina dharura. Then tuone kama dharura ipi inafaa kuishughulikia kwa wepesi.
Aha, mimi nadhani wewe ungemaliza hilo unalolifanya. Alafu hili swala lipo tu, mimi nitakwambia muda wowote tu.
Ni sawa tu.
Okay, kitu kingine ambacho ningependa unisaidie, nilitaka uandae zile karatasi za affidavit na Ana ili aweze kusaini kwa ajili ya kumpatia ile 40% ya share zangu. All right, brother.
Maji shingo, maji, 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 maji shingo, maji.
Sasa naomba mnisikilize kwa unyenyekevu mkubwa sana. Mimi la kwangu ni moja tu. Kama kuna mtu yeyote kati yenu anajua alishawahi kutusaliti au ana mipango ya kutusaliti, ni bora atuambie sasa hivi. La sivyo tukigundua kwamba unataka kutusaliti, kifo ambacho kitakachokukuta ni cha uchungu sana, na hata mwenzako ama wenzako watakaokuwa wamebakia wakikiona kitakuwa ni fundisho kwao, na watajua ni nini ninachokimaanisha. Nafikiri kila mtu amenielewa ninachokisema.
Natasha amejifungua mtoto wa kike.
Aha, umeenda kumwokotea hospitali gani?
Eh? Ndio kumwokota hospitalini? Kivipi?
Hata kama hutaki kunijibu, lakini ninachokuambia kwamba Sitaki kumuona hapa nyumbani kwangu pamoja na kile sijui amezaa kitu gani. Sitaki kuona hapa nyumbani.
Hivi mume wangu, na wewe umesahau kabisa kwamba hata wewe pia ulilelewa na bibi yako?
Una maana gani?
Umenielewa vizuri tu.
Mimi sitaki fujo bwana. Kama umechoka tafadhali ingia ndani ukalale.
Hebu nikueleze tu. Natasha akijisikia kuja hapa nyumbani atakuja. Mimi ndo sikulazimishi. Hapa panamuhusu kwanza. Pili, ana ndugu zake hapa.
Mimi sisemi maneno mengi. Lakini kuja siku atakapokuja utaona mimi nitafanya nini.
Maji ya moto hayaunguzi nyumba.
Don,
Niambie Joe.
Najua leo usiku kuna tukio litatokea.
Tukio gani tena Joe?
Na naamini tukio litatokea either iwe kijijini au iwe mjini. Lazima tu litatokea. Lakini pia inaonekana mimi itanistahili niwepo kwa sababu nahisi machale yangu yameshanicheza.
Hajo, achana mambo ya machale na hebu tuendelee kunywa pombe babu.
Doni, ni lazima tuwe makini sana. Sana. Na mimi machale yangu yakishanicheza tu hayajawahi kunidanganya.
Basi poa, acha tuendelee kuwa makini babu.
Sikiliza. Leo usiku tutapiga patrol yetu ile, kwa hiyo tusinywe sana ili tusije tukalewa.
Nimeshakuelewa. Kwa kama vipi basi tuondoke, maana tukiendelea kukaa hapa tutakunywa sana.
Sawa.
Poa, acha mimi nimalizane na counter.
Sasa Hans, unaonaje tukimsaidia Joe kwenye ile swala lake?
Hapana.
Sasa itakuwaje?
Ana, najua kabisa hata wewe hiyo hela inakuhusu. Sawa? Lakini mimi nilikuwa nataka uanze maisha mapya kabisa ya mimi na wewe.
Na kuhusu mali za Joe, tunafanyaje?
Mbona hilo liko wazi na liko simple sana. Hapaswi kuwa na wasiwasi. Anachotakiwa kukifanya yeye ni kumrithisha mkewe share zake moja kwa moja.
Kuna josho langu pale ujue.
Na naomba utambue kwamba hata mimi nina asilimia nyingi sana katika hiyo share. Na ukumbuke kwamba changu ni chako.
Changu ni chako kama ningekuwa na uhuru wa kutoa hata 1000 tu benki.
Hicho ndo unachokitaka?
Sio kwa ubaya.
Ni vile tu ulikuwa hujui, lakini kesho nilikuwa naenda kusaini makaratasi rasmi kwa ajili ya kukabidhi share yangu 40%.
Hapo sasa ndo pazuri. 40% huku na kule naona na Joe nipate ile 30.
Zero kubwa.
Salama tu.
Menita.
Umefanya vyema sana kufika mahali hapa. CK.
Ndio.
Najua ulikuwa umepumzika na kutegemea kabisa kuona simu zetu au kuona simu yangu ikikupigia. Sasa kuna dharura imetokea. Kuna kazi nahitaji kuifanya. Tena usiku huu. Na kwa sababu wewe ni mtu ambaye tunakutegemea, ndio maana tumekuambia hivyo. Je, upo tayari kwenda kuifanya hiyo kazi?
Ya, upo tayari. Sababu ni kazi yetu.
Mzigo ni huu hapa.
Upeleke Goba, ngoja nikupe namba ya simu ya mhusika pale, ukishafika utampigia. Nakupe. Okay. Ikopi hii namba. Ukishafika utampigia. Hakikisha unamfikia salama huo mzigo.
Ndio.
Nakuamini sana. Usituangushe.
Sawa.
Maji shingo, maji, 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 maji shingo, maji, maji shingo, maji, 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 maji shingo, maji.
Oh, mbona umekuja bila taarifa sasa?
Sikuwa na hofu yoyote.
Kwa ungekutana na mwanaume wangu ndani ndio ungekuwa na hofu, sio?
Nakumbuka uliniambia kuwa uko single.
Nilikuwa single siku ile, lakini hata hukutaka kunielewa. Sasa sijui unasemaje leo.
Sawa, niwie radhi, samahani pia kwa usumbufu.
Nikuhudumie kinywaji gani?
Hitaji langu ni wewe. Ikiwezekana ningependa twende out na huko tutafanya kitu kingine ambacho nakihitaji.
Hivi ndivyo ambavyo mimi jana nilifungwa. Lakini tofauti yako wewe na mimi ni kwamba mimi nilifungwa pingu mikononi na kamba miguuni, na wakanikalisha kwenye kiti mbele ya meza ili hata kama nikisinzia niweze kuegemea.
CK, na tofauti yako wewe na Don ni kwamba Don alirudi salama, lakini wewe utakuwa fundisho kwa wenzako.
Uliwaambia nini na nini kuhusu sisi? Sema.
Nakuuliza. Sitaki kuwa mnafiki. Najua mtaniua.
Uliwaambia nini na nini kuhusu sisi?
Niwaambia kila kitu. Popote palipokuwa na mizigo yenu yote.
Lakini umwambie kitu gani? Pesa umwambie kitu gani?
Dora, unajua mimi ndo nimezaa na dadako. Mlee mtoto wangu. Asiwe kama sisi.
Kumbe mimi natafuta kila siku alimwambia maisha dada yako kumbe wewe. Eh? Kumbe ni wewe, eh?
Tumeleta posa.
Posa?
Ndio.
Haya, hebu nijue kwanza muuaji nani?
Muuaji huyu bwana Matias.
Matias?
Aya, umeniitia nini hapa?
Yule mtu ambaye alikuwa anatusaliti sisi tulishampata tayari, tumeshamuua.
Kwa hiyo baba, umekataa posa?
Aha, kwa hiyo ungekubali, sio? Eh? Ah, tuambiane hapa.
Unajifanya haujui. Wakati barua mliomwandikia CK ilikuwa ikitoa ujumbe moja kwa moja kwako. Sio? Samahani kama nitakuwa nimekukwaza, lakini samahani.
Sasa toka nje.
Maji ya shingo. Mm-hmm. Ooh, yeah. Maji ya shingo. Nikikaa natamani muda urudi nyuma, nirekebishe nisilie tena tena. Oh, oh, oh.
Dunia imenizonga, mitihani imenishinda, tawakumwamini tena simjui.
Kuzaa sikupata, kumlea nilenyeka, amekuja kunitenda, inauma.
Utume tutoka watu wanauza watu, wapenza kweli kuna wanachojali kitu, wamepoteza imani.
Maji shingo, maji, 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 maji shingo, maji, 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 maji shingo, maji, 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 maji shingo, maji, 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 maji.
Nilitua moyo wangu sehemu yenye giza totoro, nikamini niko peke yangu, na kumbe yu mwenzangu alicheza tu na moyo wangu, ni uongo mtupu.
Uasherati na visasi vingi, usije ukahaba.